Karibu mwanamichezo, ni kujuza yale yote ya kimichezo yaliyojiri ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania. Kumbuka ni dirisha kubwa la usajili, na leo tunaye JEMEDARI Saidi bin Kazumari Mtipa mara baada ya klabu ya Simba kumtangaza nyota wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fabrice Luamba Ngoma kuwa mchezaji wao. JEMEDARI Saidi amesema nini? Tuende pamoja. JEMEDARI Saidi bin Kazumari Mtipa amesema Fabrice Luamba Ngoma shingi sita akimuita hivyo, mpya ndani ya Simba, ana miaka 29 akiwa na urefu wa futi 6. Kwa ushirikiano na Sadio Kanouté eneo la kiungo cha ulinzi limeongeza kitu. Amekuja kuongeza kimo kwenye kuzuia na kushambulia mipira ya juu. Mchezaji mkubwa ambaye vilabu vikubwa vingetamani kuwa naye wakati wanatafuta mafanikio kwenye mashindano makubwa kama ya Champions League na CAF Super League. Si ajabu kuona Simba wamewekeza kwake. Hakika ni usajili bora ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, huku akija kuongeza chachu kubwa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Ni JEMEDARI Saidi bin Kazumari Mtipa ametoa machache ufafanuzi na kuchambua kwa uwezo alionao Fabrice Luamba Ngoma, akiappreciate usajili ambao ameufanya klabu ya Simba kwamba huyu hakika ni mchezaji ambaye vilabu vingi barani Afrika vingetamani kuwa naye, lakini yeye amechagua kuja Simba, na hapa Simba wamepata mtu sahihi ambaye atakwenda kuhakikisha ile mipira ya juu wanazuia na kushambulia kwa kasi ya hali ya juu, akiwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na mzoefu katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, akicheza vilabu mbalimbali kama vile Raja Casablanca, AS Vita kutoka Congo, vyote hivyo amepita na sasa ametokea Al Hilal ambao waliondoa Young Africans katika msimu uliopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, nini maoni yako kuhusu huu uchambuzi wa JEMEDARI Said bin Kazumari Mtipa kuhusu ubora wa nyota huyu wa kimataifa Fabrice Luamba Ngoma ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, huku akienda kucheza pacha na Sadio Kanouté?